Kampuni ya maghala ya kuhifadhia mafuta nchini TIPER imesema itahakikisha inatimiza malengo yake ya kusaidia kupunguza muda na gharama za meli kukaa muda mrefu kupakua mafuta bandarini. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIPER Martin Mosha amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza upotevu wa mafuta na kurahisisha ukusanyaji wa kodi ya serikali.
TIPER ni storage facility kubwa kuliko zote na ina kila uwezo wa kuhifadhi na kutoa mafuta. Kazi ambazo zilikuwa zinafanywa kwa mikono, kwa mfano manual, sasa hivi kuna automation ya hali ya juu, inafanyika automation ya hali ya juu kuondoa human intervention. Upotevu wa mafuta ambao ulikuwa unapatikana huko nyuma zamani umeweza kudhibitiwa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuwa na strategic petroleum reserve kubwa kama hii.
Aidha, Mosha amesema miundombinu ya TIPER imeunganishwa na kampuni zote zenye matenki ya mafuta kutoka meli zinazokuwa kina kirefu na kifupi ili kuhakikisha upatikanaji wa mafuta nchini, huku akibainisha kuwa kampuni hiyo ina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 254 za mafuta.
Wakati ule serikali ilishaamua, sisi tulishaomba kibali kutoka kwenye board, na board ikawa imeturuhusu kwa ajili ya kuongeza capacity, sio ya kupokea tu na kuhifadhi, pamoja na kupampu. Kwa hiyo tukajikita kwenye hilo na tukaanza hata kazi ya kuongeza. Kuna matenki ambayo tulishaanza kabisa kuyajenga, tutaendelea kuyajenga, na yapo iko miundombinu ya kuweza kufanya deliveries, kupampu mafuta ambayo tulishaanza nayo. Kama una hifadhi kubwa ya mafuta kama tunavyoongea hapa, kwa mfano una lita zako milioni 300 ambazo uliziagiza na ukaziweka TIPER, tuseme asilimia 30 ya bei ya sasa hivi, maanake ndio bei za crude zinavyokwenda. Ina maana kwamba bei zinavyoshoot na una mafuta ya bei ile, unaweza ukayatumia yale wewe, mafuta yasipande kwa kiwango kile ambacho imepanda katika bei za dunia.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu.
Walioanza kuiongoza Tanzania kutoka awamu ya kwanza baba yetu wa taifa mpaka leo tunafika awamu ya sita. Kila mmoja ameijenga nyumba ya Tanzania kwa tofali za uzito wake, kwa kadri alivyoweza na kwa kadri hali ya kiuchumi na kisiasa ilivyomruhusu kwa wakati wake. Kwa hiyo wote wamechangia katika kujenga na kufikia hapa tulipofikia.
Akulinde